Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mmoja kati ya mtanange ambao tumeushuhudia siku ya jana ni mtanange ambao tumeushuhudia watani wa jadi Simba na Yanga wakikutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya kwanza katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Ifahamike mtanange huo ulikuwa ni wa kukata na shoka shana. Tumeona kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga chini ya walimu Steven Vandenbroeck na Cedric Kaze, basi vyote vilikuwa vikiaa huku na kule kuhakikisha kwamba vinapata matokeo mazuri. Lakini kwa upande huu mwingine, mchezo wa Simba na Yanga umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu baada ya mchezo huo kumalizika Simba na Yanga kutoa sare ya goli 1-1. Lakini tumeshuhudia matukio kadhaa yakitokea katika mchezo huo, ambapo tuliona katika dakika ya 35 Yanga waliweza kujipatia penati kupitia kwa mchezaji Tuisila Kisinda kuchezewa rafu na Joash Onyango. Lakini kwa upande wa wachambuzi wa soka nchini wanasema haikuwa penati kwa sababu Joash Onyango alianza kumchezea rafu Tuisila Kisinda akiwa nje ya boksi, na tumeshuhudia wachambuzi wakisema kwamba haikuwa penati, na tunaona wadau wengi wa soka nchini wakilaumu kwamba penati hiyo haikuwa halali. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia timu ya soka ya Yanga imeweza kupata penati hiyo na kupata bao, lakini kwa upande wa Simba waliweza kuchomoa bao hilo katika dakika ya 85 ambapo Joash Onyango aliweza kupiga kichwa safi baada ya kona kutoka kwa mchezaji Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni Haji Manara, ameweza kutoa tamko kali kuhusiana na refari aliyechezesha mechi ya Simba na Yanga. Cha kwanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha Tuisila Kisinda akichezewa rafu ile na Joash Onyango na kulalamika na kusema kwamba ilikuwa penati. Vile vile ameweza kuposti picha ikimwonyesha mchezaji Luis Jose Miquissone akichezewa rafu na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kibwana Shomari na kulaani na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni penati. Sasa ameandika caption inayosema hivi: atafungiwa miezi 3 na kamati ya saa 72 na kisha atarudi kuchezesha, akimaanisha mwamuzi aliyechezesha mechi ya Simba na Yanga basi atafungiwa miezi 3 katika kamati ya saa 72. Na akasema nao Simba tukiendelea kukaa kimya, tegemeeni makubwa kuliko haya, wenye akili watakuwa wameshanielewa. Hayo ni maneno ya Haji Manara akikemea vikali kutokana na mwamuzi aliyechezesha mchezo wa Simba na Yanga kuonekana kwamba alikuwa akiupendelea upande mmoja, na amesema kwamba atafungiwa miezi 3. Hayo ni maneno ya Haji Manara hususan akikemea kitendo cha mwamuzi huyo aliyechezesha mechi ya Simba na Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona mechi hiyo iliweza kumalizika na Simba na Yanga kutoshana nguvu baada ya Yanga kupata bao moja na Simba kupata bao moja, na tunaona watu wengi walikuwa wakiusubiria kwa hamu mtanange huo, kwa sababu tuliona kwa upande wa Simba walikuwa na wachezaji wapya na kwa upande wa Yanga tuliona walikuwa na wachezaji wapya. Lakini siku ya jana tumeshuhudia matokeo hayo, Simba wakiweza kupata bao moja na Yanga bao moja. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wakiwalaumu waamuzi wanaochezesha soka nchini na kusema kwamba wanaharibu soka la kibongo, kwa sababu kuna baadhi ya matukio yalikuwa yakistahili faulo na mengine yalikuwa hayastahili faulo. Kwa hiyo tunaona kwa sasa waamuzi ndio wanaolalamikiwa katika mchezo wa Simba na Yanga, na watu wengi wakizani kwamba huenda Simba wangeibuka na ushindi siku ya jana. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi matukio yaliyotokea katika mechi ya Simba na Yanga? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.